Tanzania inatarajiwa kuandika historia mwaka huu 2019 kwa kuzindua treni yake ya kwanza ya umeme ambayo itafanya safari zake kutoka jijini Dar es Salaam hadi Morogoro, ambapo hadi sasa ujenzi wa reli awamu hii ya kwanza umefikia zaidi ya asilimia 40. Kutokana na hali hiyo, shirika la reli kwa kushirikiana na mkandarasi kampuni ya Yapmakez wameendelea kutoa mafunzo kwa Watanzania wazawa kwa ajili ya kupata ujuzi wa uendeshaji wa treni hizo za umeme, ambapo madereva watalazimika kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kupata mafunzo kwa kina. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa wakati akitoa nasaha kwa vijana hao ambao ni kundi la pili lenye wanafunzi 22 ambao wameanza mafunzo hayo.
Kwa sababu juu watu tunaowatayarisha, kuna baadhi ya watu wataenda nje ya nchi, including madriver. Tuna madriver wataenda kufundishwa nje ya nchi kwa ajili ya kuja nini? Kujifunza, kwa sababu hatuna treni za umeme hapa. Kwa wanapoenda kule, tunapokuwa zinakuja zile treni, tunakuwa na watu tayari ambao wanaweza kuziendesha zile treni. Kwa hiyo hii package tunasema ina loti 11, lakini kuna sehemu mbili za ufundishaji. Kuna ile ambayo tulifikiria kwamba kutokana na swala la kigharama haitakuwa isingekuwa busara kuchukua watu 160 na au watu 200 kuwapeleka nje ya nchi kwenda kufundishwa mambo ya darasani. Lakini economically inakuwa much more efficient kuleta wafundishaji kutoka nje ya nchi kuwaleta hapa wakafundisha watu wengi zaidi. Kwa hiyo hicho ndio tulichokifanya, lakini swala kwenda nje sasa kwa practical hiyo hatuna ujanja, lazima tupeleke watu physically wakajifunze nje ya nchi.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa miundombinu kutoka shirika la reli Engineer Felix Nlalio amewataka wanafunzi hao kujituma kwa bidii katika mafunzo hayo ili yalete manufaa kwa taifa, huku akisema kuwa sekta ya reli ni muhimu sana katika ubebaji wa mizigo.
Msisitizo wangu ni kuwataka wa vijana kwa kweli wachukulie mafunzo haya kwa kipaumbele na muhimu mkubwa, hasa ikiwa wanazingatia kwamba mafunzo haya yanahusu strategic operation management. Na Ben, kama unavyofahamu kwenye uendeshaji wa reli kokote duniani, operation ndio inayoendesha shughuli zote za reli, kwa maana ya kwamba tuna operations kwa ajili ya kusafirisha mizigo ambayo tunaita freight transportation na operation kwa ajili ya kusafirisha abiria ambayo tunaita passenger transportation. So kama wakiyazingatia vizuri, basi biashara ya railway itakwenda vizuri.
Serikali imetenga kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya mafunzo hayo, hivyo rai kubwa hapa ni wanafunzi hawa kuyachukulia kwa umakini mafunzo haya ili waweze kupata uelewa na wao kuwa walimu kwa wenzao ili kupunguza gharama za kuwaleta wataalamu wengi kutoka nje ya nchi. Naam, mtazamaji, mkakati uliopo ni kuhakikisha kabisa kwamba ifikapo Novemba mwaka huu wa 2019 treni yetu ya kwanza inaanza kufanya kazi. Na sasa ni kundi la pili la vijana ambao wanapata mafunzo ya uendeshaji mzima wa mfumo wa treni ya umeme ya SGR ambayo itaanza kufanya kazi mwaka huu. Kutoka hapa Ilala ambapo yanatolewa mafunzo haya, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.